Mbunge wa Kimilili Didmus Baraza amesema kwamba ameshakusanya jumla ya saini 96 kufikia sasa ili kuanza rasmi shughuli ya kumwondoa waziri wa fedha Henry Rotich ofisini kutokana na kuhusishwa kwa waziri huyo na sakata ya sukari na vile vile sakata ya ardhi ya Ruaraka.
Wakati huo huo, ripoti ya sakata ya sukari imepangiwa kujadiliwa kesho bungeni, huku kukiwa na madai kwamba baadhi ya wabunge wamepanga kutoidhinisha. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa kamili.
Waziri wa fedha Henry Rotich huenda akapoteza ajira iwapo hoja ya inayompendekezwa na mbunge wa Kimilili Didmus Baraza kumbandua itapata mashiko.
Mr. Speaker, we have brought forward the reading.
Baraza amemhusisha waziri Rotich kwenye sakata ya sukari pamoja na malipo ya serikali ya ardhi ya Ruaraka.
I have Jubilee, members of parliament from Jubilee who have signed. I have members of parliament from coalition parties of the Reforms Up NASA who have signed my petition, including independent members of parliament.
Na tayari amekusanya saini 96 kufikia sasa kati ya 120 zinazohitajika. Aidha, ripoti maalum ya bunge kuhusu sakata ya sukari nchini inamtaka waziri Rotich kuchukua lawama na kuchunguzwa kwa kutoa ilani ya gazeti ambayo inadaiwa kusababisha wafanyabiashara kuingiza sukari nchini, jambo lililosababisha kuwepo kwa sukari nyingi ya magendo na isiyo salama kwa matumizi. Ripoti hiyo ambayo itajadiliwa kesho bungeni imemtaja waziri wa masuala ya Afrika Mashariki Adan Mohamed na waziri wa zamani wa kilimo Willy Bett kuhusika kwenye sakata hiyo. Baada ya kuandaa jumla ya vikao 26 ambavyo vilijumuisha mikutano mbalimbali dhidi ya mawaziri husika pamoja na wakuu wa mashirika ya serikali na vile vile wafanyi biashara katika sekta ya sukari, sasa ni jukumu la bunge kukubali ama kukataa ama kufanyia marekebisho ripoti maalum ya sakata ya sukari nchini. Seth Olale, NTV, Nairobi.